Today, we do not come to celebrate, but to remember. We are here to remember a love that bled, a sacrifice that spoke, and a Savior who chose the cross on our behalf. The Lord be with you.
And also with you.
Dear people of God, we have gathered today by the grace of God to deepen our devotion to Him by bringing into our memory and meditation the events of the Passion of our Savior Jesus Christ. May God breathe into our heart His Holy Spirit to inspire this renewed faith and commitment through the same Jesus Christ our Lord. Now we take the hymn, Golden Verse 249. Is in the pamphlet in our hand, 249. Just as I am, without one plea. La, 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 la.
Lesson is taken from the book of Hosea, chapter 6.
Psalms of the day is Psalms 22. Psalms of the day is Psalms 22. Zaburi ya siku ni Zaburi ya 22. And I read, My God, my God, why have you forsaken me? Why are you so far from saving me? So far from the word of my so far from the word of my groaning. Oh my God, I cry out by day, but you do not answer. By night, and I am not silent. Yet you are enthroned as the Holy One. You are the praise of Israel. In you our Father put their trust. They trusted and you delivered them. They cried to you and you are saved. And you are saved. In you they trusted and you were not disappointed. But I am a worm and not a man, scorned by men and despised by the people. All who see me mock me. They hurl insults, shaking their heads. He trusts in the Lord. Let the Lord rescue him. Let him deliver him, since he delights in him. Yet you brought me out of the womb. You made me trust in you, even at the mother's breast. From birth I was cast upon you. From my mother's womb you have been my God. Do not be far from me, for trouble is near, and there is no one to help. May bulls surround me, strong bulls of Bashan encircle me, roaring lions tearing their prey open their mouths wide against me. I am poured out like water, and all my bones are out of joints. My heart has turned to wax. It has melted away within me. My strength is dried upon like potsherd, and the tongue sticks to the roof of the mouth. You lay me in the dust of death. Dogs have surrounded me. O band of evil men have encircled me, and have pierced my hands to and my feet. I can count all my bones. People stare and gloat over me. They divide my garments among them, and cast lots for my clothing. But you, O Lord, be not far off. O my strength, come quickly to help me. Deliver me, deliver my life from the sword, my precious life from the power of the dogs. Rescue me from the mouth of the lions. Save me from the hands of the wild oxen. I will declare your name to my brothers. In the congregation, I will praise you. You who fear the Lord, praise him. All you descendants of Jacob, honor him. Revere him, all you descendants of Israel. For he has not despised or disdained the suffering of the afflicted one. He has not hidden his face from him, but he has listened to his cry for help. For you comes the theme of my praise in the great assembly. Before those who fear you will I fulfill my vows. The poor will eat and be satisfied. They who seek the Lord will praise him. May your hearts live forever. All the ends of the earth will remember and turn to the Lord. And all the families of the nations Will bow down before him. For dominion belongs to the Lord, and the rules over the nations. All the rich of the earth will feast and worship, and who go down the dust will kneel before him. Those who cannot keep themselves alive, posterity will serve him. Future generation will be told about the Lord. They will proclaim his righteousness to a people yet unborn, for he has done it. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit, as it was in the beginning, it is now, and forever shall be.
The Lord be with you. We can have a seat. Then I'll take the prayer that is next. Almighty God, we ask you to graciously behold this your family, for whom our Lord Jesus Christ was willing to be betrayed and given into the hand of sinners, and to suffer death upon the cross, who reigns and lives with you and the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. As we remain seated, we will take Tenzi number 23. Tenzi 23. La, la, la.
Our first lesson is taken from the book of Hosea, chapter 6, from verse 1 to 6. Hosea chapter 6, from verse 1 to 6. And I will read in Jesus' name. Come, let us return to the Lord. He has torn us to pieces, but he will heal us. He has injured us, but he will bind up our wounds. After 2 days, he will revive us. On the third day, he will restore us, that we may live in acknowledge him. As surely as the sun rises, he will appear. He will come to us like the winter rains, like the spring rains that water the earth. What can I do with you, Ephraim? What can I do with you, Judah? Your love is like the morning mist, like the early dew that disappears. Therefore, I cut you in pieces with my prophets. I killed you with the words of my mouth. Then my judgments go forth like the sun. For I desire mercy, not sacrifice, and acknowledgement of God rather than burnt offerings. And this is the word of God.
We rise, we take Tenzi number 16. Tenzi 16, we rise to take Tenzi number 16. La, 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 la.
Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi wangu tamu kabisa, kuamini damu yake, nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu, namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimemtegemea Yesu.
From the Gospel of John 2, from verse 18 to 22. We read from John 2, 18 to 22. Yohana Mtakatifu sura ya pili kuanzia 18 hadi 22. And I read. Then the Jews demanded of him, "What miraculous signs do you show us to prove your authority to do all this?" Jesus answered them, "Destroy all this temple, and I will raise it again in 3 days." The Jews replied, "It has taken 46 years to build this temple, and you are going to raise it in 3 days." But the temple he has spoken was the way of his body. After he was raised from the dead, his disciples recalled what he had said. Then they believed the scripture and the words that Jesus had spoken. And this is the word of the Lord.
As we remain seated, we take Golden Bells 213. Golden Bells 213. The other leaflet is 191. Golden Bells 213. La, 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 la. Spirit divine, attend our prayers and make this house thy home. Descend with all
The Passion of our Lord Jesus Christ, as it is recorded in the Gospel according to John 18, from verse 1 to 40, and 19, verse 42. The Passion of our Lord Jesus Christ, as it is recorded in the Gospel according to John 18, 1 to 40, 19, 42. After saying these things, Jesus crossed the Kidron Valley with his disciples and entered a grove of olive trees. Judas, the betrayer, knew this place because Jesus had often gone there with his disciples. The leading priests and Pharisees had given Judas a contingent of Roman soldiers and temple guards to accompany him. Now, with blazing torches, lanterns, and weapons, they arrived at the olive grove. Jesus fully realized all that was going to happen to him. So he stepped forward to meet them. "Who are you looking for?" he asked. "Jesus the Nazarene," they replied. "I am he," Jesus said. Judas, who betrayed him, was standing with him. As Jesus said, "I am he," they all drew back and fell to the ground. Once more he asked them, "Who are you looking for?" Again they replied, "Jesus the Nazarene." "I told you that I am he," Jesus said. "And since I am the one you want, let these others go." He said this to fulfill his own statement, "I did not lose a single one of those you have given me." Then Simon Peter drew a sword and slashed off the right ear of Malchus, the high priest's slave. But Jesus said to Peter, "Put your sword back into its sheath. Shall I not drink from the cup of suffering the Father has given me?" So the soldiers, their commanding officer, and the temple guards arrested Jesus and tied him up. First, they took him to Annas, the father-in-law of Caiaphas, the high priest at the time. Caiaphas was the one who had told the other Jewish leaders, "It is better that one man should die for the people." Simon Peter followed Jesus, as did another of the disciples. That other disciple was acquainted with the high priest, so he was allowed to enter the high priest's courtyard with Jesus. Peter had to stay outside the gate. Then the disciple who knew the high priest spoke to the woman watching at the gate, and she let Peter in. The woman asked Peter, "You are not one of that man's disciple, are you?" "No," he said, "I am not." Because it was cold, the household servants and the guards had made a charcoal fire. They stood around it, warming themselves, and Peter stood with them, warming himself. Inside, the high priest began asking Jesus about his followers and what he had been teaching them. Jesus replied, "Everyone knows what I teach. I have preached regularly in the synagogues and the temple, where the people gather. I have not spoken in secret. Why are you asking me this question? Ask those who heard me. They know what I said." Then one of the temple guards standing nearby slapped Jesus across the face. "Is that the way to answer the high priest?" he demanded. Jesus replied, "If I said anything wrong, you must prove it. But if I am speaking the truth, why are you beating me?" Then Annas bound Jesus and sent him to Caiaphas, the high priest. Meanwhile, as Simon Peter was standing by the fire warming himself, they asked him again, "You are not one of his disciples, are you?" He denied it, saying, "No, I am not." But one of the household slaves of the high priest, a relative of the man whose ear Peter had cut off, asked, "Did I see you out there in the olive grove with Jesus?" Again Peter denied it, and immediately a Roster crowd. Jesus' trial before Caiaphas ended in the early hours of the morning. Then he was taken to the headquarters of the Roman governor. His accusers didn't go inside because it would defile them, and they wouldn't be allowed to celebrate the Passover. So Pilate, the governor, went out to them and asked, "What is your charge against this man? We wouldn't have handed him over to you if he weren't a criminal," they retorted. "Then take him away and judge him by your own law," Pilate told them. "Only the Romans are permitted to execute someone," the Jewish leaders replied. This fulfilled Jesus' prediction about the way he would die. Then Pilate went back into his headquarters and called for Jesus to be brought to him. "Are you the king of the Jews?" he asked him. Jesus replied, "Is this your own question, or did others tell you about me?" "I am a Jew," Pilate retorted. "Your own people and their leading priest brought you to me for trial. Why? What have you done?" Jesus answered, "My kingdom is not an earthly kingdom. If it were, my followers would fight to keep me from being handed over to the Jewish leaders. But my kingdom is not of this world." Pilate said, "So you're a king?" Jesus responded, "You say I am a king. Actually, I was born and came into the world to testify to the truth. All who love the truth recognize that what I say is true." "What is truth?" Pilate asked. Then he went out again to the people and told them, "He is not guilty of any crime. But you have a custom of asking me to release one prisoner each year at Passover. Would you like me to release this king of the Jewish?" But they shouted back, "No, not this man. We want Barabbas." Barabbas was a revolutionary. 1942. And so, because it was the day of preparation for the Jewish Passover, and since the tomb was close at hand, they laid Jesus there. And that is the reading.
We take Golden Bells 164. Golden Bells 164. What can wash away my sin? Golden Bells 164. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious, oh, precious is the flow that
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumekuja mbele yako asubuhi ya leo, siku hii njema ambaye tunakumbuka kwamba Kristo ulitolewa kwa ajili ya maisha yetu. Ni siku njema na ya maana kwetu sisi wa Kristo kukusanyika katika nyumba yako, ambao Bwana unene pamoja nasi, usungumze nasi neno lako, na Bwana ututie nguvu tukiwa katika safari hii ya tumaini. Njoo useme nasi kwa wakati huu ambao nimesimama mbele ya watu wako. Bwana unene nasi na utubariki katika asubuhi ya leo. Anza nasi Bwana katika neno hili litujenge kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nimshukuru Bwana kwa nafasi hii na siku hii njema ambayo Bwana ameifanya ili tukaweze kukutana tena katika nyumba yake kwa sababu ya kumwabudu katika asubuhi ya leo. Ni siku njema ambaye sisi wa Kristo tunahitajika kuwa katika nyumba ya Bwana, na ndio maana tunaiita kwamba ni Ijumaa njema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati ambapo tulilipiwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Zamani za kale mababu zetu walipokuwa wanamwabudu Mungu haikuwa jambo rahisi. Ilikuwa ni gharama kubwa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati mwingi neno linasema kwamba nyakati zile za zamani watu huwa walikuwa wanakuja kanisani na wanyama ili wakaweze kutolewa kafara, ndiposa mtu asamehewe dhambi. Kwa hivyo ilikuwa ni gharama kubwa. Mambo haya ninapoyasoma, ninapoyatafakari, mara nyingi najiuliza, je, ingekuwa tuendelee namna hiyo hadi wakati huu ingekuwa namna gani? Na katika nyakati zile watu maskini jameni walikuwa wanamwabudu Mungu namna gani? Maana pasipo hiyo kuja naye kanisani ikaweza kutolewa kafara na damu kuchukuliwa katika mahali patakatifu, hapakuwa na msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona kibarua ngumu kwa mwanadamu. Na imagine wakati huo watu walikuwa wanakwea kanisani kila wakati kumwabudu Mungu, na wengi walikuwa na bidii sana. Lakini wakati kama huu Yesu Kristo ametulipia gharama, na pia kuja kanisani tena imekuwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui kana kwamba watu waliwekwa huru wakawa huru kabisa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nichukue muda mfupi sana kwa sababu ya kuleta neno hili, maana inasemekana ya kwamba kuchunga wakati ni kuwa tajiri, si ndivyo? Masaa ukiyachunga vizuri unakuwa tajiri. Na mama mwingine nikasikia juzi anatusi mwingine anasema kwamba wewe mjinga maskini kama panya ya kanisa, mpaka nikaogopa, nikakumbuka kuna mahali nilitumwa. Sasa panya akaniuma usiku, na kulikuwa na duka ingine kando kubwa, kumbe panya wanapenda mahali chakula kipo. Sasa akaenda akanunua paka tatu akaleta, sinapigana usiku, panya wakahama wakakuja kanisani, na hapa kanisani hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja hata nilikuwa nimekosa sabuni ya nikakula vizuri, hatukuwa na sabuni, nikaona wacha tu ninawe tu hivyo, nikalala. Ikacha ikatoboa neti, ikaingia ndani, ikaniuma kidole pa. Nikasema nyoka amenipiga. Lakini kusituka nikapata ni nini? Ni panya. Bwana Yesu asifiwe. Panya.
Ikafika wakati panya wakahama kabisa wakaenda. Kwa sababu gani? Ya njaa. Ndio nikakumbuka vile yule mama alitusi, akasema, wewe mjinga mpumbavu maskini kama panya wa kanisa. Nikaogopa sana. Kwetu kuna paka, nikiingia kwa nyumba za ndugu zangu kuna paka, mama amefuga mbili, nami pia nilikuwa na ingine. Lakini mimi nimezunguka makanisa lakini sijafuga paka kwa vicarage. Na ukienda huko hakika hakuna panya. Kile kilichosababisha panya akakuwa pale ni duka lilikuwa kando. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa najiuliza, watu maskini kwa wakati ule wangeweza kumpokea Mungu namna gani? Kwa sababu kila wakati ni kutoa kondoo, kutoa ng'ombe, na kina kuhani kina Heli, yeye alikuwa anatoka tu anakaanga hapo nje, anasubiri. Hata msipoleta anajua kwamba dhambi itasababisha mtu achukue ng'ombe alete kanisa. Kwa hivyo kwa wakati huo na Mungu alikuwa anaagiza ya kwamba unapotoa ng'ombe unaleta unga kiasi fulani, unaleta hiki na hiki, na watu walitii wakakuja naye kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kikajaa pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haikuwa rahisi. Na katika madhabahu haya kulikuwa na kitambaa ilikuwa inatoka pale mwisho hadi huko. Wakati wote ambao watu walikusanyika katika sinagogi, hakuna siku waliweza kutambua ni nini ambacho kiko pale. Wao wakati wanakuja na mifugo inachinjwa pale nje, kisha kuhani anachukua damu anaingia naye akiwa amefungwa na kamba kwa mguu, anaingia hadi anapenya, anaingia pale ndani mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya kamba kufungwa ilikuwa ni nini? Pengine huenda dhambi za mtu zingeweza kusababisha kuhani afe, kwa sababu mahali pale ni mahali patakatifu. Kamba itakuwa rahisi kumfuta nje, kwa sababu hawakuwa wanaruhusiwa kuingia katika mahali patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema ya kwamba kuna wakati alikuwa anakawia kulingana na maombi na dhambi za mtu. Sasa ilikuwa rahisi kutikisa ile kamba, kusikia kana kwamba hako hai. Wakitikisa naye anatikisa, wanasema kweli hako hai. Na hakuna siku watu walitoka wakaenda nyumbani, walisubiri hata kama ni muda wa siku 3 bila kurudi makwao, mpaka ule wakati ambapo kuhani atatoka pale, watu wanashangilia, wanasema kwamba tumesamehewa nini? Kwa hivyo ilikuwa ni gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo alipotulipia gharama ya damu yake mwenyewe, kujitoa uhai wake, alitulipia gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa sasa tukawa huru ili tuweze kuingia katika madhabahu. Neno linasema ya kwamba wakati Yesu alipelekwa katika mahakama na akachukuliwa kwenda kusulubiwa, kuanzia saa 6 ya mchana giza ikafanya nini? Ikakuja, ikaingia, na hata watu hawakushtuka na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hadi wakiendelea kusema kwamba asulubiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo ilipofika saa 9 akalia, Eloi, Eloi lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi tunapokumbana na changamoto nyingi, wengine wanalia, mama yangu, mama yangu, anakumbuka mama yake kwao nyumbani. Lakini Yesu yeye alimkumbuka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema ya kwamba roho yangu na ikabidhi mikononi mwako. Na Yesu Kristo alipolia mwishowe, neno linasema ya kwamba akakufa. Alipokata roho, wakasema ya kwamba sasa Wacha na hii mili iondolewe, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa kujiandaa kuingia katika Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Halo, itawezekanaje mtu ambaye apewe chakula kizuri na kitamu kimepikwa vizuri ambacho kinamjenga mwili na kumpatia uhai, alafu kisha achukue chakula aende amwage, abaki kutazama sahani na ile maua ya sahani kusema kwamba na hii sahani ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye yeye ni njia, ameachwa pale msalabani na watu wamekimbia kwenda kuabudu siku. Wanaenda kuabudu nani? Na Yesu ako wapi? Mwenye anastahili kuabudiwa ako wapi? Kwa msalaba. Lakini watu wanasema kwamba Sabato imefanya nini? Sasa ni kama kumwaga chakula kitamu, unabaki na sahani kusema kwamba hii sahani mwenye kutengeneza ameiunda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Halo, Yesu Kristo alitulipia gharama kubwa pale msalabani. Ndio maana katika injili ya leo Yesu anatoka na wanafunzi wake kuelekea hadi pale mtoni Kedron, kwa kale kashamba akajificha pale, maana alikuwa akienda pale wakati mwingi akimuomba Mungu akiwa na wanafunzi wake. Na Yudas alikuwa anafanya nini? Anajua kifo cha Yesu Kristo kimetuweka huru. Sababu inasemekana ya kwamba wakati Yesu aliaga, ile kitambaa kilikuwa kimefunga toka pale hadi mwisho, kilikatika katika. Sasa kila mmoja akawa huru kuingia mahali patakatifu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa hakuna kutoa wanyama. Leo siku hizi tunakuja na sadaka kutoa shukurani, na hiyo inakuwa shida. Ng'ombe wangefungwa hapo saa hii ungekuta hapo kondoo wanapiga kelele hapo nje. Sasa hapo wachungaji hawana shida, wanajua kwamba sasa kila kitu imefanya nini. Lakini tangu tuwekwe huru, Yesu Kristo atubebee tena, watu wengi wamesahau hata kuja kumwabudu na kutoa nini? Shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuja kumwabudu Mungu na kutoa, tunatoa shukrani kwa sababu tuliwekwa huru. Yesu Kristo alipokufa msalabani na kumwaga damu, damu imetuweka huru. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya kuwekwa huru. Ndio maana tunasema ya kwamba ni Ijumaa njema kwa sababu tuliwekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo jambo la kwanza kifo cha Yesu Kristo kinatufundisha. Jambo la pili katika maisha haya, Yesu anataka kutufundisha tujue ya kwamba, ama ujue ya kwamba adui yako anayekusaliti ni yule ambaye unaishi na yeye, yule ambaye unatembea na yeye, yule ambaye anayekujua vizuri, na pengine ushagharamika sana kwake. Maana yeye hujua mahali unakaa, anajua mahali unatembea, yeye anajua udhaifu wako, yeye anajua njia zako zote. Sasa ni rahisi kukupata, kwa ndio sababu Yudas akasema ya kwamba nyinyi tulieni, ninajua mahali tutampata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kifo cha Yesu Kristo kinatufunza mambo mengi ili tukaweze kutambua kwa upana ya kwamba Yesu Kristo aliweza kusalitiwa, hata ilikuwa ya kwamba alikuwa atolewe kuwa kafara, hata ilikuwa akufe juu msalabani kwa ajili yetu, lakini pia anataka kutufunza ya kwamba yule atakaye kusaliti ni yule Asifiwe. Na jana tulioshwa miguu hapa, eh? Jana si tulioshwa miguu tukapendwa, eh? Askofu akachukua miguu yetu ambayo tunakanyaga naye chini kwa upendo. Lakini ni wangapi ambao wanampenda na wale ambao wanamkataa ni kina nani? Wale wanasema mambo mengi hapo nje. Umepeana miguu na yale mambo yanatoka katika kinywa chako kuhusu mwenye kuchukua miguu yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alifanya hayo. Halo. Na pale katika chakula kile cha jioni akaandaa vizuri, akasema ya kwamba atakaye nisaliti tupo na yeye kwa hii meza. Mpaka wengine wakastuka, wakaangaliana, ni kina nani? Najua Petro alikuwa haraka, yeye anataka kujua haraka ni nani. Bwana Yesu kimbelembele, eh? Si hata ndio maana alikata mtu sikio. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema yupo hapa. Kwa hivyo yule atakaye kusaliti ni rafiki yako. Yule ambaye amejua mbinu zako na njia zako ni rafiki yako. Yeye ndiye atasema ya kwamba hiyo kazi ni rahisi, nitaiweza, maana ninajua mahali tutampata. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatufunza mambo mengi. Kama adui ameamua na amesema ya kwamba liwe liwalo nitakutafuta, hawezi kurudi nyuma. Tazama Petro anapochomoka na kisu kukata mtu shingo kurusha chini, Yesu aliokota akafanya nini? Na hakika jamaa alipochukua mkono alipata kwamba sikio lake bado lipo, lakini na damu inavuja. Na hata hawakustukia hiyo na wajue ya kwamba na kama amenifanya hivi, mbona tusiwache huyu mtu? Kwa hivyo adui anapoamua liwe liwalo, hata umtendee mema, hata kuacha. Hakuna kitu kibaya kama adui. Bwana Yesu asifiwe. Injili inasema ya kwamba walipofika pale katika ule usiku, waliulizia, Yesu aliwauliza mnamtafuta nani? Akasema tunamtafuta Yesu Mnazareti. Bwana asifiwe. Akasema mnayemtafuta ni mimi. Neno linasema ya kwamba wakarudi nyuma, wakaanguka wapi? Jamani, ingekuwa kama ni mimi ningetoroka. Kwa sababu Yesu Kristo ni moto ulao, yeye ana nguvu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Aliwatikisa katika maneno ya kinywa chake. Neno la kinywa cha Yesu Kristo linaweza kusababisha mambo makubwa. Haleluya. Ndiyo maana katika jina la Yesu Kristo tuna uwezo, tuna ujasiri na tuna uwezo wa kuweza kukemea mapepo na mapepo yanatii. Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika matamshi peke yake kukubali kwamba ni mimi, neno linasema ya kwamba nguvu za neno ambalo lilitoka katika kinywa cha Yesu Kristo walianguka chini. Haleluya. Yaani inasemekana kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa pendo. Yaani adui ambaye anakuwinda, ungemjua ya kwamba amekuwinda, anafikiria kana kwamba wewe huna nguvu. Walimwendea usiku. Kuna wakati tulifanya makosa nyumbani nikiwa kijana mdogo, tulikuwa tunajua hivi, chifu akija kukutafuta labda wakati wa kukula chakula mezani saa 3 hivi ama saa 9 ya asubuhi. Sasa tulikuwa tunajificha kwa sababu wakati huo tulikuwa makaidi, tulikuwa tunajificha.
Na tunamwangalia vile anakuja mpaka vile anaingia kwa nyumba na vile anatoka na vile ameenda, tunasema sasa hawezi kurudi. Tukakaa na hiyo ukorofi, lakini tulikamatwa mchana bila kujua. Rafiki yetu ndiye alikuja akatuambia njoo niwanunulie soda, tukasema huyu ametuokoa. Ndio kwenda kuokolewa na soda, tukafanya nini? Tukakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Wahalifu. Yesu Kristo walimkujia na silaha, walimkujia na kila kitu, wakakuja usiku kumkamata kama mhalifu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipomweka pale msalabani, neno linasema ya kwamba wakaleta waizi wakamweka pamoja. Je, Yesu alikuwa mwizi? Watakusema majina, watakuwekelea maneno. Bwana Yesu asifiwe. Watakushuhudia uongo, watasema mambo mengi kukuhusu ili wakuvunje moyo. Lakini nataka nikwambie ya kwamba neno ambalo linatoka katika kinywa cha Yesu Kristo lina uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na damu iliyomwagika msalabani ni damu ya agano jipya, ilimwagika kwa ajili ya watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika siku ya leo tunajua ya kwamba ni siku yetu sisi kama Wakristo kuwa huru. Ni siku ya kusamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie hapo, sitaki niende sana. Nataka tusimame juu. Tukiwa katika hali hiyo, tunajua ya kwamba siku ya leo tunakumbuka kilio cha Yesu Kristo kwa sababu ya dhambi zetu pale msalabani. Alilia kwa uchungu kwa sababu ya dhambi zetu. Alilia ili aweze kutukomboa sisi. Akachukua mateso yetu, akachukua shida zetu, akabeba. Ndio maana alibebeshwa msalaba mzito, akajibebea mwenyewe ili aweze kutuokoa sisi. Pengine kuna mambo ambayo yamekusumbua kwa muda mrefu na umekuwa ukiomba Mungu, lakini bado haujapata jawabu. Na katika siku ya leo ambayo tunamkumbuka Yesu, Yesu mwana wa Mungu anayesamehe dhambi, hata kama umeonekana umechakaa, hata kama umeonekana namna gani, hata kama umedharauliwa, hata kama huna marafiki, lakini Yesu ni rafiki wa karibu. Yeye alijitoa uhai. Hakuna mwanadamu angeliweza kutenda hayo ambaye Yesu alitenda. Jameni, huyu Yesu ni wa huruma. Nataka nimshukuru kwa wakati huu. Tunapoingia katika maombi, nataka utafakari katika maisha yako kuhusu huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeye alitupenda, akakubali kuchukua mateso yetu, akakubali kuchukua magonjwa yetu, maana kupitia kwa mapigo yake ili sisi tupokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili, unastahili Yesu Baba, Tumemchukiza Mungu katika matendo yetu, lakini Mungu wetu ni wa rehema kumtoa Kristo ili afe tupate uzima wa milele. Nataka nikushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwema. Ninakuinua katika asubuhi ya leo. Yesu, wewe unasamehe. Nimekuja mbele zako, ninakuabudu, ninakusifu. Hakuna mwingine kama wewe. Jameni, hebu fungua kinywa chako kwa wakati huu. Kilio chako umekuwa ukilia, maombi yako umekuwa ukiomba, hatakaye kujibu, hatakaye sababisha kufanikiwa ni Yesu. Pengine tumekuwa na marafiki lakini wamegeuka kuwa adui katika maisha yetu. Aliye rafiki mwema ni Yesu, yeye hatakuacha. Uwe pale hospitali katika shida yako, uwe katika mahangaiko ya miaka mingi, Yesu Kristo aliyetoa uhai kwa ajili yetu, yeye tu, kwa sababu alilia akasema yote yameisha pale msalabani ili tukaweze kuwa huru. Nataka nikushukuru Bwana kwa sababu ya wema wako. Nataka nikushukuru kwa sababu ya kanisa lako. Wewe umekuwa Mungu mwaminifu, na hili ndilo kanisa lako lilofia msalabani. Watu wako wamekuja ili wakuabudu, watu wako wamekuja ili Bwana wasamehe, watu wako wamekuja Bwana wajibu maombi yao. Baba, sikia kilio cha yule mama, kilio cha yule mzee, kilio cha yule kijana ambaye anakuita kwa wakati huu. Baba, tunakushukuru, asante kwa sababu ulijitoa ili Bwana tukaweze kuwekwa huru. Asante Yesu, asante maana unatusamehe. Umetufunza mambo mengi, umetufunza kuhusu maadui zetu. Baba, wacha itoshe ya kwamba wewe ni rafiki uliye karibu. Ninakupenda Yesu, ninakuabudu kwa sababu ya kanisa lako. Bariki watu wako Jehova, bariki watu wako Bwana wa mabwana, liinue kanisa lako Baba. Nawaleta wachungaji mikononi mwako. Baba yetu askofu uliyemchagua kwa kazi ya hapa Kisii ambayo inaonekana ni kubwa, lakini kwako Yesu wewe unajua. Baba, ni kazi yako wewe utaikamilisha. Mshike mkono Bwana, tusaidie Baba, na ukalisaidie kanisa. Tunataka kukuona Jehova kila wakati Bwana, ukiwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu. Sante kwa neno lako takatifu. Sante maana umetubariki kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Might be delivered from the power of sin and death and become the heirs with him for everlasting life. We pray, therefore, for people everywhere according to their needs.
Amen.
Let us now pray for the Holy Catholic and of Christ throughout the world, for the people whom they serve, for our Right Reverend John Odino Mwangi, our Bishop, and all the people of this diocese, for our Reverend Canon Babs Olufemi and Reverend James Oyeyo, our pastors, and also Reverend Steve, and all the Christians of this community, and for those to be baptized, that God will confirm his church in faith, increase it in love, and preserve it in peace.
Almighty and everlasting God, by whose Spirit the whole body of your faithful people is governed and sanctified, receive our supplications and prayers which we offer before you for all members of your holy church, that in their vocation and ministry they may truly and devotedly serve you through our Lord and Savior, Jesus Christ.
Amen.
Let us pray for all nations and the people of the earth, for those in authority over them, for His Excellency William Samoei Ruto, the President of Kenya, for His Excellency Paul Simba Arati, our Governor, for all the members of the Senate, Parliament, the Judiciary, and the County Assembly, and for all who serve for the common good, that by God's grace they may seek justice and truth, and live in unity and peace.
Amen.
Almighty God, we pray in every heart the true love of peace, and guide with your wisdom those who take counsel for the nations of the earth, that in tranquility your dominion may increase, until the earth is filled with the knowledge of your love. Through Jesus Christ our Lord.
Amen.
Let us pray for those who suffer and are afflicted in body or in mind, for the hungry and the oppressed, the homeless and the destitute, for the sick, and especially Dr. Deborah Omedu, and everyone else that we can mention their names, the wounded, the crippled, for those who face temptation, doubt and despair, for the sorrowful and the bereaved, for prisoners and captives, and those who are in mortal danger, that God in His mercy will comfort and relieve them, and grant them the knowledge of His love, and stir up in us the will and patience to minister to their needs.
Amen.
Gracious God, the comforter of all who sorrow, the strength of all who suffer, let the cry of those in misery and need come to you, that they may find your mercy present with them in all their afflictions. And give us, we pray, the strength to serve them for the sake of Him who suffered for us, your Son, Jesus Christ, our Lord.
Amen.
Let us pray for all who have not received the gospel of Christ, for those who have never heard the word of salvation, for those who have lost their faith, for those hardened by sin or indifference, for the contemptuous and the scornful, for those who are enemies of the cross of Christ and persecutors of his disciples, for those who in the name of Christ have persecuted others, that God will open their hearts to the truth and lead them to faith and obedience.
Merciful God, creator of all peoples of the earth and lover of souls, have compassion on all who do not know you, as you are revealed in your Son, Jesus Christ. Let your gospel be preached with grace and power to those who have not heard. Turn the hearts of those who resist it, and bring home to your fold those who have gone astray, that there may be one flock under one shepherd, Jesus Christ, our Lord.
Just as I am, without one plea, that in the blood was shed for me, and how the best to me, O Lamb of God, I come. I come, just as I am, I'm waiting on to rid my soul of one accord, through thee whose blood can cleanse this mortal Lamb of God, I come. I come, just as I am, to trust above, with many a conflict, many a doubt, fightings and fears within, without, O Lamb of God, I come. I come, just as I am, poor wretch and blind, sight reaches dimly over mine. Yes, all I need is thee to find, O Lamb of God, I come. I come.
Continue with prayer. Let us commit ourselves to God and pray for the grace of the holy life, that with all who have departed this world and have died in the presence of Christ, and those whose faith is known to God alone, we may be counted worthy to enter into the fullness of joy of our Lord and receive the crown of life in that day of resurrection. O God of unchangeable power and eternal light, look favorably on your holy church, that wonderful and sacred mystery, by the effectual working of your providence, carry out tranquility the plan of salvation. Let the whole world see and know that things which were cast down are being raised up, and that all things are being brought unto perfection by him through whom all things were made, your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. We adore you, O Christ, and we bless you.
Because by your holy cross you have redeemed the world.
If we have died with him, we shall also live with him. If we endure, we shall also reign with him.
We adore you, Christ, and we bless you because by your holy cross you have redeemed the world.
Amen. The Lord be with you.
And also with you.
We invite the notices.
Lord. Greet somebody next to you. Tell them, Happy Good Friday. Yes, I know it might not be happy, but we thank the Lord for this day. On behalf of the leadership of the church, my Lord Bishop, the Dean of the Cathedral, our priest and evangelist, and our lay reader, we welcome you to this service. Thank you so much for having time to come and celebrate this day of our Lord. We want to highlight a few notices. One, we will be having our Easter Sunday service on Sunday. We'll be having our Easter Sunday service this Sunday. During the Lenten period, we were encouraged that we set aside something for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Other denominations do it. The Muslims do it. When it reaches a time like this, when Easter comes, when we are closing that period, we come with all our givings to the sanctuary of God. So we encourage you to carry a thanksgiving for the glory of God and for the use of the church. Bwana Yesu asifiwe. Secondly, we thank all members of the church who stood with Mama Teresia Onkoba when she lost her husband, Mzee Onkoba. By God's grace, we were able to remove the body on Monday and buried Mzee in Getare on Tuesday. Thank you so much, and continue standing with each other during the time of grief and even in times of happiness. Thank you so much. We are urging you to, on the same note, let us all register. Bwana Yesu asifiwe. Let us register as members of the church. This registration helps when, for example, you get a burden and the church has to come in. We have to look at registration first. Bwana Yesu asifiwe. And if you're not registered, it becomes very difficult, because how do we then identify with you? So kindly pick the form and register as a member, and equally identify with an estate fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Because it is your estate chairman or your estate leaders that will forward the matter to the secretary's office, who then forwards it to the leadership of the church. So if you're not identified in any estate fellowship, any department, it becomes very difficult to come in. Bwana Yesu asifiwe. So let us register and let us identify ourselves with estates, departments, and ministries. We shall be having a diocesan mission training tomorrow at St. John's the Apostle Masosa. We will be having diocesan mission training tomorrow at St. John the Apostle Masosa. I have received 2 names. We were expected to have sent 5. There's still an opportunity for 3 more people. If you feel you have been called to mission work, kindly see me after the service so that we can forward your names to the diocese and also remit your participation fee on the same. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Lastly, estates are reminded to submit their biblical names. If you are an estate leader, If you're a member of an estate, kindly remind your leaders to submit their biblical names. We are transitioning from calling ourselves by specific locations and transitioning to biblical names that have power, that will guide the path of our estates. So kindly be reminded. Otherwise, may you have a blessed weekend and may God bless you.
We take the hymn 250. After that, Golden Bells. After that, the diocesan will say the last prayers, and then we process out silently. Golden Bells 250, All to Jesus I Surrender.
The Lord be with you.
And also with you.
Thank you very much for making up to this service. It's a Good Friday service. Thank you for the word that you've listened from the servants. Thank you for the leadership of the service. It's a Good Friday service. As you can see, the mood of the church is dull. Mostly black is dominant.
The huggings are not around. Some traditions will still be in church as from noon up to 3. Saa sita mpaka saa 9, the dark hour. So we thank you for making it to this morning service, being a Good Friday service. This service, when we recess, there's no greetings, there's no singing when we will be recessing. It is a Good Friday service. So let us know that. This service normally has no offering, but some put a box at the door for anyone who wants to give, depending on how you react towards the death of Christ. You can drop something behind there if it is put there, but if it was not put, you are still at liberty. Your conscience is free. This service has no offering. This service has no processional cross or recessional cross, because Jesus Christ himself is carrying the cross. Amen?
Amen.
It's good for you to mark those things, to understand them. For those who are having questions in their mind, what is happening around. It's a Good Friday service, and that's the mood of it. Let us lift our hands before the Lord as we pray. Almighty God, we thank you so much this morning for speaking to us in a voice which is clear and still through the leadership of the service and through the ministry of the word that has been brought forth by your servant. Lord, we pray as we reflect this hour, the Good Friday, the day that our Lord Jesus Christ was betrayed, denied, was crucified, was beaten, was ridiculed for our sake. Lord, help us to think through this, internalize it in our hearts, and help us, O Lord, to accept the great deliverance that has been offered to us. We thank you, Lord, that you so loved the world that you gave your only Son to die on the cross for whoever will believe in him should not perish but have eternal life. Help us, Lord, to believe him and accept this, for your word says, how can we escape if we ignore this great salvation that has appeared to us? Help us, Lord, to turn our ways towards Christ so that we may receive forgiveness and we may have eternal life. Bless your people as they go out, Lord, by the power of the cross, heal their minds, heal their bodies. And by the power of the cross, may you transform our situation. By the power of the cross, meet your people at their points of need. So, Lord, hold us with your righteous right hand for your glory. Thank you, Lord. Lord Jesus Christ, Son of the living God, we pray you to set your passion, cross, and death between your judgment and your souls and our souls. Now in the hour of death, give mercy and grace to the living, pardon and rest to the death. To your holy church, grant peace and concord. And to us who are sinners, to us sinners, grant us everlasting life and glory. For with the Father and the Holy Spirit you live and reign, one God, now and forevermore.
Amen.
Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo lake Mwenyezi Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa hata milele.
Roho